Amekufa. Aliponyanyua kichwa hapa katika msikiti wa Madina, masahaba Abdurrahman ibn Auf akamwambia, Rasulullah, tulidhani umefariki. Akamwambia hapana. Akamwambia da'utu rabbi thalatha, nimemuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu. Sikiliza vizuri. Fa'atani ithnatain wa mana'ani wahida, nimemuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu, mawili amenikubalia, moja amekataa. Nimemuomba Mwenyezi Mungu asiuangamize umati wangu kama walivyoangamiza watu wa mitume waliotangulia. Allah amesema ndiyo, nimekubali. Nimemuomba umati wangu asiuangamize kwa njaa na wadudu nini kama wengine walivyoangamizwa kwa wadudu, chawa, nge. Allah amekubali. Nimemuomba Mwenyezi Mungu umati wangu, umati Muhammadi, wapendane. Ilo Mungu amesema hapana. Ndio maana tuna bifu mwanangu. Shehe anabifu na maamuma, maamuma wanabifu na shehe. Hatupendani sisi kwa sisi. Ni kweli si kweli? Hatupendani, tunasalitiana, tunachukiana. Naweza nikaamua tu kumchukia huyu shekhe basi tu, na mimi ni shekhe lakini namchukia shekhe mwenzangu, kanikosea nini? Basi tu namchukia. Sawa, kazungumza jambo alilozungumza, basi inawezekana ndio uchochoo wa kupitia. Sawa. Waislamu wengine unakuta hawaelewani, mpaka msikitini watu hawaelewani. Wewe unadhani kama mechi iliyochezwa jana ingekuwa mmoja amefungwa leo singekuwa kizaazaa? Lakini Mwenyezi Mungu alhamdulillah amemjalia Yanga na Simba wote wamelala bafuni kimya. Walikwenda kuoga hawakuoga, wamelala na boxer. Yanga na Simba, mji kimya. Yani jana nasali salatu tarawih Manyema, baada ya Isha msikiti, naangalia huku nyuma mwanangu kichele upe mpaka tuko sijui rakaa ya ngapi, sijui ya sita, sijasikia kelele kabisa. Kwa sababu kawaida lazima usikie kelele na bodaboda, lakini hakuna bodaboda wala hakuna kelele. Mpaka natoka msikitini nauliza, jamani, kulikoni, kuna nini? Wanasema bado hawajafungana. Sema alhamdulillah. Mpaka nafika nyumbani bado alhamdulillah. Mpaka usiku hakuna boda boda, kimya. Hii neema ingeendelea hivi hivi, hawa jamaa wasifungane, wabakie hivi hivi. Maana kuna wengine wanatoa maneno mabaya, wengine hawapendani kwa sababu ya vyama. Akishamuona tu kwamba huyu ni chama fulani, hataki hata kusimama hapa, anakwenda kuanzisha safu nyingine pale. Sasa Mtume aliomba dua mambo matatu, mawili yamekubaliwa, moja hilo kwamba umma upendane, ilo Mwenyezi Mungu akamkatalia. Sasa huu msikiti sasa hivi pale Madina kunafanyika ukarabati, kuna kifusi cha mchanga kunafanyika ukarabati, kwa hiyo huwezi kufika pale kwenye ule msikiti. Sawa. Pembeni yake kuna msikiti mdogo unaitwa Masjid Abi Dharri au Masjid Sajda. Ni pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama Jibril aliteremka pale katika lile eneo. Wallahi mahujaji tunapokwenda pale watu hawajui thamani ya pale, pahala ambapo ameshuka Jibril, wewe umekwenda pale alafu hivi unajihisi vipi? Shekhe, nimefika pale natoa maelezo, yani watu wanakusikiliza tu. Sawa. Sasa mara nyingi nikishamaliza pale huwa nawaambia jamani, tuswali angalau rakaa mbili pale, kwa sababu ni pahala Jibril kashuka. Wewe unadhani pahala ambapo umeshuka Jibril pa kawaida? Sio pa kawaida. Sasa pale pahala kile kijimsikiti kipo. Nimerudi juzi tarehe 6 mwezi wa kwanza 2026, nimeondokea Madina. Kile kijimsikiti bado kipo, kipo, isipokuwa ni sehemu ambayo majumba mengi yamevunjwa sababu kunafanyika ujenzi wa kisasa. Sawa. Sasa kile kijimsikiti kipo. Sasa pale pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam alisujudu, masahaba walimuona tu Mtume anakwenda chini anasujudu, anaelekea kibla. Akakaa muda mrefu, aliponyanyuka akamwambia, ya Rasulullah, vipi? Akaambia, nazala alayhi Jibril, Jibril ameshuka akaniambia, ya Muhammad, e Muhammad, man salla alaika, atakaye kuswalia wewe, akasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia mara 10. Fasajadtu lillahi shukran, nikamsujudia Mwenyezi Mungu kumshukuru. Sasa kama Jibril ameleta ujumbe mwenye kumswalia mtume mara moja, Allah anamswalia mara 10. Wewe na mimi mpaka leo jamani, inakuwaje?
Inakuwaje? Basi inawezekana sio kila wakati. Basi hata alfajiri umemswalia Mtume mara ngapi? Umemswalia Mtume mara ngapi? Tumswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimeweka principle yangu, manhaji yangu, nikiwa kitandani kabla ya kulala namswalia Mtume mara 45, lakini siku Alhamis kuamkia Ijumaa mara 55 mpaka mara 100, lakini ibilisi haniachi. Usingizi utadhani umepiga ugoro kidogo, umelala. Ibilisi kwa sababu anakuona Mungu anakuswalia wewe, anakuswalia wewe. Ibilisi anakuwa yani hata huyu baba yake mimi si ndio nimemtoa peponi huyu, eti anaswaliwa na Mungu huyu. Dungwa sindano ya ugoro, unakoroma tu. Sawa. Sasa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, jamani, chonde chonde na Mtume sallallahu alayhi wasallam, chonde chonde na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndio Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka jiwe Maka. Hadithun sahih, Mtume anasema inni la a'lamu hajaran, mimi ninalijua jiwe, kana yusallimu alayya, lilikuwa likinitolea salamu, kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume. Wa inni la a'rifuhu al'an, nalijua sasa hivi lijiwe. Mtume akipita tu, salamu alayka ya Muhammad, jiwe. Sasa kama wewe kutwa nzima unashindwa, kutwa nzima hata kusema salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah, salamu, unasema salamu alayka ya Rasulullah. Rasulullah amesharejeshewa roho yake kule, ndugu zangu, lakini kutwa nzima tumekuwa atasa tasa atasa, ulikuwepo. Hiyo ndio imebakia kwetu sisi, ndugu zangu. Nazungumza vitu kama vile comedy, lakini that is true. Hadhihi hiya alhaqiqa allati nuayishuha, huu ndio ukweli ambao tunaishi nao. Salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Mnajua leo ni juma ngapi? Leo juma ngapi? Leo ni Jumatatu, ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio siku milango ya pepo inafunguliwa leo, na ndio mafaili yetu yamekabidhiwa ya Alhamis, Jumaa, Jumamosi, Jumapili yamekabidhiwa leo, tunaangaliwa kufutiwa madhambi. Kama sio mushiriki, sio mshirikina, sio mwanga, sio msambizi, sio mchawi, una ugomvi na baba, una ugomvi na mama, unafutiwa madhambi, unafutiwa madhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni tumswalie sana Mtume. Kumswalia Mtume kuna faida. Sahaba mmoja alimwambia, ya Rasulullah, mimi nataka nikuswalie sana, nikuswalie mara ngapi? Mtume akamwambia unavyotaka. Akamwambia je, nusu? Akamwambia unavyotaka. Theluthi, unavyotaka. Mwishoni Mtume akamwambia yule bwana akasema, kutwa nzima nitakuswalia wewe. Mtume akasema kama utaniswalia mimi kutwa nzima, ukifanya ndio maisha yako yote, Allah atakufutia madhambi na Allah atakuondolea mazito yako kwa barakati salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Lazima tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, na dua bila salatu ala nabii ni dua inakwenda marehemu, inakwenda ni marehemu, inakwenda ni haina kitu. Na ndio maana tumefundishwa katika dua. Mtume alimuona mtu mmoja anaomba dua katika uhai wake, akamuona mtu anaomba dua, kaanza tu rabbana atina fid dunya hasana. Mtume akamwambia hebu mwiteni huyu. Akaitwa yule bwana. Alipoitwa akaambia, idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu, yani atakapoomba mmoja wenu, faliyabda bitahmidi rabbihi azza wa jalla, aanze kumuhimidi Mola wake kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtume akamwambia thumma yad'u ba'du bima sha, kisha aombe atakacho. Kwa hiyo unaanza alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Allah, ewe Allah, Rabbana. Na mwishoni wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeelewana vizuri?
Huwezi ukajiona we ni star ati we ni mcha Mungu katika watu wema waliotangulia ukaacha kumswalia Mtume, wewe utakuwa bwege tu. Kama humswali Mtume, we ni bwege tu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wewe usimswali Mtume, wewe ni nani? Wewe nani? Wewe nani? Bwege tu, fala. Kama mswali Mtume, wewe fala, bwege tu, huna maana fi dunya wal akhirah. Wallahi, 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 inna Allaha.